Tukaona huyu jamaa bado hakuwa amekufa vizuri. Naona bado anachezesha kichwa. Huyu jamaa akaniambia sasa hiyo ndio kazi yako hapa ndani. Kazi yako ni finishing. Ish. Sasa finishing, mtu ana finish aje? Wewe huyo mtu venye anacheza hivyo, piga yeye shoka haraka haraka. Akaniambia piga shoka ama wewe nikumalizie. Nikabeba shoka nikapasua kwa kichwa ya huyo mtu kabisa.
Hukuogopa?
Nilipiga hapa, niliogopa, lakini huyu jamaa aliniambia nikileta mchezo ni mimi ndiye atanimalizia. Akasema badala mimi nimaliziwe na huyu mtu ameletwa hapa, acha mimi ndio nimmalizie. Nilipiga shoka na huyu jamaa akaniambia naona uko na nguvu, unaweza hii kazi. Na akaniambia shida yenye uko nayo hujui kupiga timing, hufai kugonga huku kwa kichwa. Juu mtu mwenye ameletwa kwa mortuary ukimgonga kichwa na watu wao wataona ai, hata pengine huyu jamaa venye aliuliwa hakuwa amegongwa hapa, hii shoka. Sasa unageuza yeye, unapiga yeye shoka ya mgongo ama hapa kwa kiuno, anakufa. Juu atalala hivi kwa sanduku. Hiyo siku nilikuwa tumeshajidunga, nimeingia kazi. Nikaona mtu anatembea usiku akikuja akitoka katikati ya hao wakufi, hao dead bodies. Sasa nikaona mmoja ametoka na sioni uso yake, naona akitembea na ni mshosho hivi akinikujia. Mimi nikasema hizi ni hizi kisirani zetu tu za hapa ndani, nimalizie. Nikienda kubeba shoka hivi. Jina langu naitwa Magwanja Osufuche.
Ati Magwanja
Osufuche.
Osufuche.
Yeah.
Kwani umetoka Nigeria?
Aha.
Osufuche kwa sababu mostly hiyo majina tunaipatanga sana kwa movie za Nigeria.
Niko na hiyo damu ya Nigeria kidogo. Juu mamangu ni Mnigeria.
Oh.
Yeah. Na mimi ni Mjaka.
Oh.
Yeah.
Kutoka wapi?
Mimi natoka Siaya.
Siaya County.
Natoka Siaya huko mahali naitwa Alego. Natoka kwa kina musician mwingine alikuwa anaitwa Limpopo Msajuma.
Musa Juma.
Natoka kwao sasa.
Namjua Musa Juma.
Yeah. So huko ndio nyumbani na mi nimezaliwa Mombasa.
Na tena ni Mkosti.
Kuzaliwa nilizaliwa Mombasa.
Kuzaliwa.
Babangu alikuwa anakaa Mombasa. So hizi kazi za jua kali jua kali alienda Nigeria, akapatana na mrembo, wakarudi naye, wakanizaa na nikakua. Sasa mimi hakuna mambo ya Nigeria yenye najua. Juu nimezaliwa huku, nimelelewa huku, nimekaa huku.
Nigeria nakusikia.
Mombasa nilitoka na mathe na familia. Tulitoka Mombasa nikiwa mdogo, nikiwa na kama miaka 9, 10 hapo. Tukirudi ushago kama job sasa imeisha. So nilienda kuanza maisha ya nini? Tulienda kuanza maisha ya nyumbani. Venye job inaishanga tu town, sasa unaamua mzae na familia yake waende nyumbani.
Hata ya akaenda nyumbani kwa sababu maybe ya kulipa marent.
Mambo ikakuwa mingi hapo. So nilienda nikakaa nyumbani, nikasahau tena Kiswahili. Sasa na sikuwa najua hata Kijaluo. So nilisahau Kiswahili ya Mombasa.
Ukajua Kijaka ukasahau.
Juu nilienda nikiwa mdogo.
Aha.
So nikasahau hiyo Kiswahili kabisa. Kaanza kuwa sasa mimi naongea tu Kijaka kabisa. Kaanza kufundisha watoto vitu mbaya mbaya pale nyumbani. Watoto walikuwa wananifuata sana wakisikiza Kiswahili, wakisikiza venye tunanyang'anya watoto pencil na nini kwa bag zao. Unajua tu hiyo ujanja ya nyumbani ya town, sasa umerudi nayo nyumbani. Ilikuwa na ujanja mingi sana. Kaanza kufundisha watoto hata kuiba vitu kwa ofisi za walimu huko. Hiyo nini ikaniingia sana, nikakuwa na shida kidogo, manake tulikuwa tunaiba mpaka vitu za walimu.
Haya.
Kuna wakati unajua chakula ilikuwa inapikwa, inaletwa staff room, walimu wanaambiwa chakula zime. Kuna siku tuliingia mbele yao, wakatupata kama tunaiba hiyo chakula. Kutupata kwa ofisi tukiiba hiyo chakula, wakatupea punishment venye tuko watoto watatu, tukule hiyo chakula yote. Na tusipomaliza tutachapwa. Ilikuwa chakula ya walimu shule mzima, shule ya public yenye imebeba walimu zaidi ya 10, tukule watu watatu. Tulikula.
Tulikula
Mnakula chakula ya watu 10, mtu watu watatu.
na sisi ni watoto. Tulikula na kiboko, ni tukatapika, tuka nini, tukachapwa na tulikula hiyo chakula tukamaliza. Nilikuwa nakula unatapika. Walimu sasa wamesimama nje ya ofisi sasa, hakuna kutoka hapo ndani. Mnaangaliwa tu na dirisha juu hapo inanuka matapiko. Tukachapwa, tukakula hiyo chakula yote tukamaliza. So mimi life yangu ya hapo nyumbani juu job ilipotelea parents, so life ilikuwa ngumu kidogo. Nilikuwa nakaa hivi saa zingine narudi lunch home nakosa kitu ya kukula, mpaka sasa ikaanza kuniingiza kwa ukora. Naenda naiba maembe, niko na squad yangu ya watoto tunaenda kuiba vitu tu kila time. Mahindi kwa mashamba tunachoma, tunakula. Hiyo ukora ikaniingia tu. Nikazoea sasa nyumbani hata Kiswahili sasa sikuwa najua. Enda enda kufika class 7 nikajaribu kuanza kuacha shule. Niendange mjengo. Ai, kaona hii pia hainipeleki vizuri. Juu nikitoka tu wasikie wananichapa. Tulikuwa tunatoka hivi na vijana tukijifanya tunaenda shule, tunaenda tunaficha uniform ndani ya bag. Tunaweka mahali, then tunaenda mambo zetu mchana, jioni tunavaa uniform, tunarudi nyumbani kama wenye wametoka shule. Fanya hivyo, kang'ang'ana na maisha hapo na school fees ikakuwa ngumu, nikamaliza 8. Standard 8 venye nilimaliza mi nilitupa uniform na vitabu, nilitupa tu huko kwa shule. Watu wakang'ang'ania ile siku ya KCPE. Nikaenda sasa ning'ang'ane na life ya nje. Hapa nje sasa nikaanza kung'ang'ana na life. Madhe akaninunulia manguo za secondary na akaninunulia vitabu na kila kitu. Sasa mi nafaa kujoin na sijui nitajoin. Oh, venye madhe alikuwa ashapata school fees na whatever. Father venye alikuwa ameshatuma school fees, akanichukua na chief. Mi form 1 nilipelekwa kama nimebebwa na chief na kiboko. Juu sikuwa nataka kuenda shule kabisa.
Huku unataka kwenda
Nilipelekwa shule, wakaambia walimu, hii tumeleta hii msimtreat kama mwanafunzi, ni gaidi. Ni kuchapwa na lazima asome, si ati tafadhali asome. So pale mimi nilikuwa nachapwa nisipoenda shule. Walimu wananichapa kama si kama venye wanachapa watoto wengine. Mimi hukuweza kunichapa na kakiboko hivi nisikie. Nilikuwa nakanyagwa. Nisipoenda shule, kufika form 2 sasa nikaiwacha kabisa. Ilinishinda sasa nikaiwacha kabisa. Nikaingia tu mtaani sasa kuhustle. So hapa mtaani kuhustle ndio nikapatana na kikundi ya vijana ya hapo village. Wakaniingiza kwa kazi za kuchimba makaburi kama mtu amekufa. Tunaenda tunashika hiyo tenda, tunamchimba na tunapewa chang'aa na githeri na tupesa kidogo pengine.
huko kwa disco matanga, nasikianga tu disco matanga.
Kwa disco matanga na tunakunywa kabisa pombe. So tulichimba chimba hizi makaburi. Mama alichoka na mimi juu anatafuta hii school fees sana, na mimi tena pia namsumbua kusoma. Alisema kuna bahati yako pengine mbele unaweza kuwa kuzuri. Madhe sasa alikuwa ananiona kama mara moja kwa wiki. Nikitoka hivi nje nakaa nje, chimba chimba hizo makaburi, nalala huko disco matanga, piga hustle usiku na mchana. So siku moja kuna matanga ilikuja, ilikuwa imetoka Nairobi, ilikuja village yetu. Na huyo jamaa alikufa alikuwa mkora. So ilikuja na wakora wengi na hizi magari za nganya hizo zinapiganga ngoma. Walikuja kama mtaa imejaa kabisa pombe nini, tukaenda hapo kuenda kuomba hiyo kazi ya kuchimba kaburi ya huyo mkora mwenye aliletwa. Kuenda hapo, hao watu wakatuambia wanajichimbianga yao wenyewe hiyo kaburi. Sisi tukasema sasa tunaweza wasaidia tu basi, at least mtupee hii pombe yenye mmekuja nayo ya Nairobi. Akasema ni sawa, tukaingiana nao. Kuingiana nao tukawasaidia, wakatupea pombe, tukakula na tukapewa paka dawa zingine zinakaa kama Panadol. Hii yangu nilimeza, nililewa paka kesho, hata sikuona watu wakizika. Niliona tu watu wameshazika, ile kitu iko sawa. Ile kitu ilipoteza memory yangu kabisa.
Kesho sasa tukiongeleshwa nao vijana wanatuambia, hii mnafanya nini ushago na venye mko na nguvu ya kufanya kazi, mnachimba makaburi nini, si twendeni tao. Watu wakaanza kujichocha, twendeni tao, hakuna kitu tunafanya hapa mtaani, tunawapea lift ya bure nini. Tukajichocha, mimi nikajipata niko kwa gari naenda Nairobi, na hivyo venye nilikuwa na manguo hivyo hivyo tu, hata hakuna kitu nilienda kuchange ati kuoga nini, nilikuwa mlevi kabisa. Nikaingia kwa gari ya Nairobi. Gari ikakuja kama tumeshapita Nakuru, tukikuja Nairobi, ile madawa zikaanza kushuka kidogo. Nikajiuliza naenda wapi? Naenda Nairobi, simu nimeshaibiwa hapo ndani ya gari. Hiyo gari ilikuwa na wakora eh.
Hiyo gari yenye ilikuwa.
Nimeibiwa kabambe yangu hapo, sina hata sweta. Nimekanyagwa hapo kabisa juu watu wote wamelewa, wanakanyagana gari ikienda. So nikaanza kuuliza simu yangu, ile ngumi nilipata hapa kwa kisogo, sikuongea tena. Niliachana na mambo ya hiyo simu. Uliza sasa naenda wapi? Naenda Nairobi. Hata nikishukishwa hapa nitarudi. Akaniambia wewe unaenda kupata job tao, twende. Sasa tunakuja najiuliza maswali mingi. Sina hata namba nimeshika kwa kichwa. Gari imekuja ikafika hapa town kitu saa 3:30 usiku. Gari ilikuwa ya kahaya hizi zenye wanakodesha wakipeleka nayo matanga. Mi nikakuwa hapo Jeevanjee wakipeana gari, kila mtu anapata shughuli yake. Wenye gari wameshakujia gari, wanaangalia gari yao, mahali imegwarwa nini. Wenye wanaenda job wanaenda, wenye wanaenda kwa manyumba wanaenda. Kaanza kuuliza wasee, kwani mnaniacha hapa? Kwani ilikuwa uende na nani? Sisi tushafika na kila mtu anaenda shughuli yake. Nilibaki hapo Jeevanjee usiku, nikalala hapo kwa baridi, sijui mahali naanzia, hata sijui mahali wanapanda gari, sina hata bob, sina namba yote kwa kichwa, niko mchafu. Nilala hapo mpaka asubuhi. Kesho sasa nikaanza kujiuliza maswali, nitafanyaje nifike home? Ama nipate kitu ya kuvaa ama venye naweza kula. Sina namna. Nikaanza kuulizia wasee, nasikianga kuna stage inaitwa Country Bus. Na hizo magari zinaendaga ushago kwetu. Hata wenye wamekuja mtaani wanasemanga walipandia gari Country Bus. Si mnionyeshe hiyo Country Bus iko wapi? Kila nikiuliza huyu nikapelekwa hivi hivi. Nauliza huyu, kila mtu anaona kama wewe ni mkora. Yuko mchafu, kuna mtu anakuamini. Nikazunguka town siku mzima, sijapata usaidizi. Nikalala huko na machokora. Machokora usiku wanakukanyaga, wanauliza kwani huyu ni mgani? Hiyo siku ndio nilijua hadi machokora wanajuana hapo penye wanalalanga. Akasema huyu ni kama alimwagwa hapa jana. Kanikanyaga kabisa. Kakaa hapo siku ya tatu, niko kwa ile shughuli ya kutafuta Country Bus. Bahati mzuri nikapatana na jamaa mwingine hapo, alikuwa watchman. Alikuwa amefunga kazi asubuhi anaenda kwa nyumba. Sasa nikamuuliza, bro, Country Bus iko wapi? Hata yeye aliniogopa lakini alikubali kunisikia. Akaniambia Country Bus iko huko chini. Mi naenda Kayole na napandia gari OTC. So Country Bus iko karibu na OTC, nifuate, nikifika hapo nitakuonyesha venye unaingia Country Bus. Nikaamua kufuata huyu jamaa. Nikafuata huyu jamaa mpaka OTC. Kufika OTC, jamaa akaniambia Country Bus iko pale chini. Sasa hapo chini nikaona vijana walisikia tu Country Bus wakaning'ang'ania. Kuja kuja, unajua tu story ya makanga. Walifikiria ni kuna doo. Mi nikaenda nao, wakaniingiza kwa gari ya kwenda Siaya. Nikakaa hapo, nikaitiwa mtu wa kitabu. Akaanza kuniuliza uko na ngapi? Gari ni 1700. Nikasema sina 17. Hayo akasema wacha tukusaidie na 16. Sina. 1500 pia sina. Ulikuwa na pesa ngapi? Wakaniitia mwenye amesimamia hiyo gari. Akamwambia huyu kijana ni kama amechanganyikiwa, mchukulie hata 1200 afike kwao. Yeye akaenda. Jamaa anangoja niwape 1200, naambia hata hiyo sina. Sasa hapa kwa 1200 sina, hao watu wakaona mimi ni mwizi na nimekuja kunyang'anya abiria hapo. Wakaniambia wameona watu kama mimi wengi sana wanakuja hapo Country Bus kujifanya wanasafiri na wanaibia watu. Wakaitana, wakaanza kunichapa hapo. Walinitandika sana mpaka wakagongesha kichwa yangu kwa kioo. Bado nakuanga nimeumia hapa mpaka saa hii.
Nikatoka hapo sasa sina mahali ya kwenda, nalia, sipati usaidizi, natoa damu, nimeumia, sijaenda hosi. Nilipitia sana hiyo siku, nikabaki hapo tena Country Bus. Kujiuliza maswali mingi, nitaenda wapi, nitaanza wapi. So nilikuwa nimekaa tu hapo Country Bus, kila siku nalala na machokora wa hapo Country Bus. Machokora wanaletewangwa makahawa saa zingine jioni, nini, sina hata nguvu.
Na nani?
Kuna watu wanasimamia hizo vitu, wanasema chokora wapelekewe kahawa, nini, jioni, nang'ang'ania na hao. Zingine tunakula mpaka hizo vitu za madustbin hizo zimetupwa. Ng'ang'ana na life pale, nilikaa Country Bus hapo kama wiki mzima, 7 days hivi. Nikitafuta venye naweza enda kwetu. Sina hata nguvu ile venye msee anabebeanga mtu mzigo hivi kwenda kwa stage fulani. Hiyo stage pia sijui. Mimi ni mgeni Nairobi. Kitu ya pili sina nguvu hata ya kubeba mzigo nipate kamia. Nizisanye zifike thao niende. Sina. Nilikaa hapa Country Bus 7 days. Ndio siku moja nikaona msee mwingine alikuwa ameng'ara anakaa mjaka. Nisikia akiongea kwa simu Kijaluo Kijaluo, nikasema ai, hebu acha niingie na huyu jamaa. Anaweza kuwa anaenda nyumbani anisaidie hata tukalie kiti yake na yeye. Huyu jamaa alikuwa ametulia tu pale, akamaliza simu nikamu approach. Nikamuelezea shida zangu, though sikumwambia ukweli juu ningemuelezea venye nilifika Nairobi angechoka na mimi. Nimwambia nimeletwa na nimenyang'anywa vitu zote, hapa nimekaa mwezi tu kama sina mahali ya kwenda. So nisaidie venye naweza fika nyumbani. Akaniambia mimi sifiki, siendi nyumbani saa hii. Mimi niko tu hapa town na nataka kwenda job. Akaniuliza bro, unaweza nisaidia aje? Venye nilimuuliza hivyo akaniambia yeye kenye anaweza nipea ni kazi. Nilifurahia. Nilisikia niko na furaha kabisa. Huyu jamaa akanichukua tukaenda kwa stage ya kuenda kwake. Tukaenda kwa nyumba yake, akanipea maji nikaoga, akanipea chakula, akanipea mavazi nikavaa. Huyu jamaa nilimpata tu hapo Country Bus, hata simjui. Alinipea hizi vitu nikavaa na nikaona hii jacket yenye ananipea ni mingi sana. Alinipea jacket mbili na tena akanipea ingine kubwa ya kuvaa. Nikashindwa na hii kazi kwani ni ya watchman? Hata kama ni watchman, nazivaa tu na hapa kwa nyumba tukienda. Nikasema hapana, sina mahali ya kwenda, wacha ning'ang'ane. Akamaliza tukatoka na yeye. Alikuwa amekuja na hizi Juja Road, hata siwezi jua hiyo area ni wapi, ni Mathare ama ni Huruma ama ni wapi.
Juja Road. Ukienda na Isri.
Tulikuja na tukirudi hivi sasa tumetoka town. Hiyo gari ilitubeba tukienda kwake.
Oh.
So tukimaliza mambo ya hapa kwake tukatoka, tunaenda kazi. Tukapanda gari tukarudi tao, kutoka tao tukapanda taxi. Hakukuwa anataka tupande matatu juu ningejua ni stage gani na tunaenda wapi. Tukaongea na mtu wa taxi akatupeleka, tukashukishwa kama hapa na site iko pale kama mita 500 hivi. Tukatembea naye mpaka hapo ndani. Tukaingia, jamaa akaniambia nimngoje hapo kwa mlango, akanipea working tools, alinipea shoka, panga na sword ya Masai nibebe kwa mkono. Yeye ameingia hapo kwa reception. Kuingia ndani hivi karibu ni faint. Jamaa alikuwa amenipeleka kwa mortuary. Sasa mimi nikuwe mtu wa hapo kwa mortuary wa kumalizia watu. Mimi ukienda kuamuka hivi shoka. Sasa sijawahi ingia mortuary, sijawahi ona mtu amekufa. Ni siku yangu ya kwanza. Sijui nitafanya aje, nitaanzia wapi, nitafanya nini? We, si nilishindwa kenye naweza fanya. Nilisimama hapo kama memory imepotea. Jamaa akanielezea kazi yako ni hapa na kazi yako ni kumalizia. Kumalizia, wacha nielezwe. Wakati ananielezea venye nitakuwa namalizia watu, saa hiyo hiyo tukasikia nduru, mtu analetwa na watu wa nduthi na kelele, sijui ni mwizi alikuwa ameuliwa mahali, analetwa kwa mochari. Wakakuja wakatupa yeye ndani, pup! Watu wao wakaenda kumwandikisha hapo reception. Sisi tuko hapo ndani na huyu bosi yangu ananielezea kazi yangu. Venye nilikuwa naelezewa kazi yangu hapa, tukaona huyu jamaa bado hakuwa amekufa vizuri. Naona bado anachezesha kichwa.
Huyu jamaa akaniambia sasa hiyo ndio kazi yako hapa ndani. Kazi yako ni finishing. Ish. Sasa finishing, mtu ana finish aje? Wewe huyo mtu venye anacheza hivyo, piga yeye shoka haraka haraka. Akaniambia piga shoka ama wewe nikumalizie. Nikabeba shoka nikapasua kwa kichwa ya huyo mtu kabisa.
Hukuogopa?
Nilipiga hapa, niliogopa, lakini huyu jamaa aliniambia nikileta mchezo ni mimi ndiye atanimalizia. Akasema badala mimi nimaliziwe na huyu mtu ameletwa hapa, acha mimi ndio nimmalizie. Nilipiga shoka na huyu jamaa akaniambia naona uko na nguvu unaweza hii kazi. Na akaniambia shida yenye uko nayo hujui kupiga timing, hufai kugonga huku kwa kichwa. Juu mtu mwenye ameletwa kwa mortuary ukimgonga kichwa na watu wao wataona ai, hata pengine huyu jamaa venye aliuliwa hakuwa amegongwa hapa, hii shoka. Sasa unageuza yeye, unapiga yeye shoka ya mgongo ama hapa kwa kiuno, anakufa. Juu atalala hivi kwa sanduku, ni kichwa tu itaonekana. Jamaa akanisifu sana, akaniambia kazi utakuwa unafanya hapa, mshahara yako ni 450, utakuwa unapewa hapa na hakuna kutoka nje, mnaishi hapa ndani. Sasa hapo ndani tunavaa hiyo nguo yenye tumeng'ang'ania hao watu wamekufa, tunapata nguo tunavaa, tunakaa nayo hapo. So kazi yangu ilikuwa ni hapo, na huyu jamaa venye alienda sikumuona. Yeye alienda anakujanga tu saa zingine usiku na anaenda, yeye ndiye amesimamia hapo. So kwa hii harakati ya kufanya hii kazi nilikuwa nimekaa hapo. Siku moja nikaonana na jamaa mwingine katikati ya usiku akitembea ndani ya mortuary. Shindwa wa huyu ni nani? Nikabeba shoka nikajua hii ni mashetani. Nisipojitetea ni mimi atapita na mimi. Alikuwa amevaa jacket kama yangu. Nikienda kubeba shoka hivi, akaniambia usijaribu, mimi ni mwenzako. Akanionyesha hata yeye shoka yake alikuwa amebeba nyuma hivi na vitu zake za kazi. Sword ya Masai alikuwa ameingiza hapa ndani. Akaniambia bro, mimi pia nafanya hapa kazi na nilijipata hapa. Na mimi nasimamanga kwa ile kona, mochari ilikuwa kubwa. Sasa yeye anakuanga pale, mimi ni wa huku na mwingine. Akaniambia bro, hii kazi huwezi fanya hivi venye unafanya. Nimuuliza siwezi fanya aje? Sina maana tu hata mimi nipate chakula. Ni mzuri lakini lazima utumie kitu. Mimi nikataka kujua hii kitu. Kitu yenye ukitumia hautakuwa na uoga na hautakuwa, yaani utakuwa tu sawa. Kwa hii kazi hutaona ikiwa ngumu. Nikataka kujua hiyo kitu. Sasa kutoka hapa asubuhi, jamaa akanipeleka mahali wanajidunga mashindano, wanameza Panadol, wanajidunga shindano kwa hizi layer zinaitwa aje? Hizi layer zinaitwa vein.
Hizo veins.
Nilijidunga na nikameza dawa. Kufika usiku nilikuwa nasikia kama mwili yangu imekauka kabisa. Ile mwili kukauka, hata nilikuwa nageuza wale wameshakufa natandika tena. Nilikuwa naona kama hiyo kazi sasa iko sawa, sikuwa na uoga yoyote.
Hadi wenye wamekufa bado tu unatandika.
Bado natandika kabisa. Akonfirm kama amekufa, nisiharibu kazi. Jamaa sasa alikuja akakuwa friend. Kwa natoka hapo asubuhi na yeye, tunaenda, tunajidunga, tunakula. Mimi nilikuwa natengeneza leo, kesho nakula yote, pesa ya kesho, asubuhi nazikula mchana yote, sikukuanga na pesa. Ikuwe ni saving, ikuwe ni nini.
Ulikuwa unalipwa every day, daily.
450 eh.
Kila siku unapatiwa pesa.
Asubuhi na mimi naikula yote. Nikishakula yote jioni natafuta ya kesho. So mimi nilikuwa tu mtu wa hapo tu ndani.
Na kuishi ulikuwa unaishi wapi?
Nikakaa hapo. Hapo ndani kuna karumu tulikuwa tunalala ya mabati. Nilikaa hapo zaidi ya miaka 2. Na ile mwili nilimalizia ni zaidi ya 300 bodies.
300 bodies.
Yeah.
Ni gani ilikuwa worse?
Ile body ilikuwa wash ni ya shosho mwingine hapo. Ile nayo ilikuwa wash. Juu huyo shosho, sijui huyo shosho alikuwa ametoka wapi. Juu mimi nilikuwa nimekaa pale usiku na hiyo siku nilikuwa tumeshajidunga nimeingia kazi. Nikaona mtu anatembea usiku akikuja akitoka katikati ya hao wakufi, hao dead bodies. Sasa nikaona mmoja ametoka.
Na sioni uso yake, naona akitembea na ni mshosho hivi akinikujia. Mimi nikasema hizi ni hizi kisirani zetu tu za hapa ndani. Nimalizie. Nikienda kubeba shoka hivi, akanishika mkono hapa. Alinishika mkono hapa, sikubeba hiyo shoka. Na akakauka na mimi, na akiinamisha kichwa hivi. Akaanza kuniongelesha. Akaniuliza venye nilijikuta kwa mochari, mbona nafanya hii kazi. Shosha aliniongelesha pale kutoka saa 9 mpaka saa 12 asubuhi tukitoka. Vile niliacha mkono hivi. Juu alikuwa ananielezea I'm still young, hizo bado nikifanya hii kazi nitaharibu life yangu, nini nini. Akanielezea mpaka mambo ya Bible, akaniambia mtu yote mwenye hajakufa bado anaweza omba Mungu msamaha, na nikue huku nje na nikue kama watu wengine. Nikaona wenyewe nimekaa hapa mpaka nikaongezwa mshahara, napata 550 kutoka 450. Nikatupa hiyo shoka chini na hizo vitu za kazi zote. Nikasema leo mimi nachukua mshahara yangu na naenda. Nitajitetea na hii pesa nifike kwetu. Na venye niliongelesha soja nikamwambia nachukua kitu hapo nje, ndivyo nilipita hiyo gate. Nikishapita hiyo gate, nilienda na nikaenda na nikaondokea hiyo kazi. Kutoka hapo nje, niko katika kwa kando ya barabara na sijui hii barabara inaenda wapi na hii inaenda wapi na hii ni gani. Nilikaa kando ya barabara na kulia na kujifikiria. Hii asubuhi nilishindwa na cha kufanya. Huyu yule bosi wetu alikuwa amekuja hiyo siku asubuhi, akaingia huko ndani. Akauliziwa wapi huyu Asufuche? Akaambiwa huyo jamaa leo amepita tu gate na akaenda. Alikuwa anajifanya anachukua kitu na hakurudi. Huyo jamaa akangurumisha gari akaenda kunitafuta. Akanipata kando ya barabara tu kama nalia. Akaniuliza, bro, shida iko wapi? Huwezi fanya hii kazi na venye nilikuwa ninaona umeshaizoea vizuri. Turudi huko ufanye kazi, kutoka 550 utakuwa unapewa 700. Ukae pale ndani. Na mimi nikakataa na nikakataa na nikamuondokea. Nikaacha akiongea nikaenda. Nilikuja mpaka town. Kufika town, nikasema round hii at least naweza enda nijitetee na hii 550 nifike kwetu. Juu saa ile nilikuwa natandikwa sikukuwa hata na shilingi. At least hii naweza sema niko na hii. Nikakuja polepole mguu nikiulizia njia ya kuenda town, nikiulizia njia ya kuenda town mpaka nikafika. Sasa niko na 550 kwa mfuko. Nikaulizia country bus, nikaenda. Kufika country bus, nikaona kuna soko ingine hapo kubwa, iko na watu wengi sana, Gikomba. So nikaingia Gikomba nikasema wacha nizunguke nione venye vitu ni mzuri huku, nitafuta hata kitu ya 50 bob nikule inishikie tumbo kidogo, niende nijitetee na 500 nifike Siaya. Nilizunguka Gikomba, nikaona venye mambo ni mzuri huko, viatu iko mpaka ya shilingi 70 bwana, mpaka ya 50. Nikaona vitu venye ni mzuri huko kabisa. Nilizunguka Gikomba juu nilikuwa nimeshafika late, singeenda na gari asubuhi. So nilikuwa nataka nizunguke niende na gari za kutoka kitu jioni jioni hivi. Nikishazunguka Gikomba, nikapata ka hoteli ingine hapo ya mabati. Sema wacha sasa niingie hapa nikule, niende ningoje mambo ya gari niende nayo. Kuingia kwa hiyo hoteli kulikuwa na vyakula huko. Nikaitisha githeri ya 40 bob na mandazi mbili 10 50 bob. Nikakula, nikakunywa supu na nikakunywa maji. Na nikikula kila mtu alikuwa ananiangalia kwa hoteli. Huyu ni nani? Huyu mtu mbona ni mchafu hivi? Ametoka wapi? Tuko pale hapo Gikomba. Nashindwa, watu wananiangalia. Kumaliza kukula, naona hata watu wenye wako kwa jikoni wako hizo, wako wanaangalia na ametoka wapi? Huyu mtu ako na kichwa mbaya. Haya, kumaliza kukula natoa do, nilipe madhe pesa yake ya chakula. Nikapata ile 550 imepotea Gikomba. Sijui hata niliibiwa saa ngapi. Sina hata shilingi. Hao watu hoteli walishaniogopa kwa convince hii pesa imepotea. Hakuna mtu anaelewa. Mtu anaona kama ni ukora uko nayo.
Wakaona hii ni mchezo ya town.
Na watu walikuwa wanataka nitandikwe.
Na huyo mama mwenye hoteli akasema msimchape, wacha tumpe kazi hapa afanye yenye imetoshana na hiyo pesa. Ilikuwa kitu saa 10, nikaingizwa kwa jikoni. Hiyo siku ndio nilijua kuosha vyombo ukikosa pesa inakuanga real, si story. Niliosha vyombo kutoka saa 10 mpaka hoteli ikafungwa saa 5 usiku juu ya 50 bob. Na huyo madhe akanipea uji usiku tena nikakunywa na mandazi. Akaniambia enda na siwahi kuona karibu na hoteli yangu hapa. Nilishukuru, lakini nilishindwa nitaanzia wapi, nitaenda wapi. Maisha tena back to zero. Sijui venye naweza jitetea. Nilizunguka Gikomba, sasa nikitafuta kazi ya kusaidia watu hata kuuza manguo nini, sioni kazi. Nilizunguka Gikomba masiku mingi sana, kama siku 4 nikitafuta kazi. Niko mchafu, niko weak. Hata nikipewa hiyo kazi ati wewe bebanga hizi vitu, siwezi beba juu sina nguvu. Saa pale Gikomba kwa harakati ya kutafuta kazi nikapatana na mzee mwingine alikuwa anauza masufuria. Sasa kuuza hiyo masufuria, huyu mzee nikamuuliza kazi ya kupiga debe. Kupiga debe ni ile kumtafutia makastoma. Beba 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 masufuria hapa na shilingi 100, 200 nini. Mzee akaniambia nitakuchukua hapo, utakuwa mtu wa mkono, lakini kazi ni mbaya saa hii, nitakuwa nakupea 150 ya fare na nakununulia chakula. Nilifurahia. Nitakuwa napata 150 na niko hapa nje na nanunuliwa chakula. Nilifurahia sana. Mzee akaninunulia chakula na nikaanza makelele zangu. Hapo ndio nilipata hiyo jina ya Osufuche. Wamama walikuwa wanakuja kutafuta sufuria, kutafuta sufuria, mpaka wakaniita yule mtoto wa Osufuche. Osufuche ni masufuria. Hapa kazi ilishika mpaka nikaanza kusave pesa yangu sasa. Nikanunua kasimu ya kabambe ya kuwekea pesa. Nikasave pesa, nikakuwa na pesa mzuri kama 3,000. Nikaanza kuendea sufuria zangu niuzange hapa kando ya mzee. Alikubali niwe nikiuza sufuria hapo kando yake. Kauzauza masufuria, wakanjo wananisumbua, nabeba vitu zangu zingine, wakaniambia we utakuwa unafinya kanjo pesa kidogo, ukiuza unawapea, ukiuza unawapea. So nilienda nikatafuta kanyumba huko Majengo ya 1000 ya kulala na naweka vitu zangu pamoja na za huyu mzee. Mzee ananifundisha biashara polepole na maisha polepole polepole, nikaanza kuzoea. So naishi pale nakuja nauza masufuria zangu. Nataka life irudi vizuri kidogo. Madawa nilikuwa nimepunguza kabisa. Sasa siku moja nilikuwa nimeenda kulala, Gikomba ilichomeka. Kwa masto huko ilichomeka yote. Mimi vitu kuchomeka ilichomeka na masufuria zangu na kila kitu. Nimebaki na hako kama mattress inakuwa na kwa hii nyumba. Na ile siku vitu zilikuwa zinachomeka, ilipata kama niliendea stock jana, hata sijauza. Na pesa yote niliwekelea hapo, hata sina pesa yote, hata nyumba sijalipa. Back to zero again. Nilianza tena maisha ya kuzunguka. Huyo mzee naye sijui venye alijipanga, alianza tu kuleta masufuria zingine. Ni mtu wa hapo na vitu zake zilikuwa mingi. Mimi sasa kuzunguka kwa nyumba nadaiwa. Biashara imeanguka. So nilikuwa naenda kwa nyumba usiku, nilikuwa nimeenda kwa nyumba naona kila saa, kila saa nadaiwa. Mpaka mara ya mwisho huyu landlord akakuja akafunga nyumba yake. Venye alifunga nyumba yake nikaenda nikafunganisha hiyo dirisha. Sasa nilikuwa narudi late, naingia na dirisha, nalala, natoka nje tena mapema before akuje. Nikafanyanga hivi mpaka hii nyumba ikaandikwa vacant. Na mimi nalalanga ndani. Ikakuja siku moja kama vitu zimetolewa. Na bado mimi iko vacant na mimi najua venye nimetengeneza dirisha, bado nalalala, narudi, nalala. Mpaka hii nyumba ikapata mtu. Tenant mwingine.
Bado vitu zako zikiwa ndani ama alizitoa?
Zilitolewa sijui mahali zilienda. So mimi nilikuwa narudi tu bado naweka seat, nalala, natoka mapema. Nilirudi nikaguza ile dirisha yangu hivi, nikasikia ni ngumu, nikang'ang'ana nayo kidogo hivi ifunguke. Mwenye alikuwa ndani ya nyumba akaanza kupiga nduru, mwizi.
Juu yeye ameingia hapa ajui kama kuna mtu analalanga hii nyumba ikiwa vacant hivi. Mwizi, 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 mwizi. Mi huyo nikatoka mbio. Nikakimbizwa, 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 bahati mzuri hawakunipata. Nikaenda kabisa, sikurudi hapo tena. Nilijua watauliza ni nani alikuuza hii, na nikionekana hiyo area wanifikirie pengine. So nikaanza tena ile life ya kung'ang'ana kutafuta chakula na mahali ya kulala. Nikapata jamaa mwingine alikuwa best yangu, alikuwa anakuja kununua saa zingine sufuria na tunapiga story kidogo. Kaanza kumuuliza life venye iko hapa nje. Jamaa akanielezea venye yeye yako. Alikuwa anakaa kwa nyumba ingine mzuri, Shauri Moyo ya single room. Akaniambia atanipeleka kwake nikae huko aniconnect na mambo za jua kali kidogo kidogo. Mimi si nikakubali. Kaenda kwa jamaa sasa. Jamaa akaniweka kama ndugu yake. Akaniambia nitulie, yeye anaenda kazi mawikendi, ikitokea anaweza niita twende. Alikuwa anaenda sana sana Friday, Saturday, Sunday. Na sikuwa najua anaenda kazi gani. Jamaa akaniambia nitakushtua. Mimi nikangoja kushtuliwa. Saturday ya kwanza akaniambia twende tao. Nikamwambia mimi sijui tao, mimi nitakushika mkono twende tao. Hakuenda tao, tukaenda tukafika pale Afya Center. Kuna petrol station nyingine nakuanga hapo, sitaki kuitaja. Tukasimama hapo, akaniambia ningojee hapa, akaingia kwa Prado ingine hapo ya black ndani. Wakafunga wa mlango, wakaanza kuongea hapo ndani. Waliongea, waliongea. Mimi nimetulia tu pale, nikaona wanateremsha kioo. Huyo jamaa mwenye alikuta hapo kwa Prado anamuuliza ni yule? Anambia eh, ni huyo. Anasema huyo ako sawa. Nikaitwa, nikaambiwa kuja. Nikaambiwa niingie ndani. Sikuongeleshwa, tunaenda kazi. Murang'a, gari imeshika Thika Road. Naenda kazi. Kufika huko nikapewa overall na hii nini ya kuchimba inaitwa aje, tarimbo na madawa zingine hapo. Tukapelekwa site. Site ni kuiba sanduku. Mahali mtu amezikwa, huyu jamaa kazi yake ako na mtu wake wa kufuatilia mahali mazishi iko, sanduku iko ya bei, aitwe, achukue. Tukawekelea ile dawa, tukang'ang'ana na kuchimba hii kitu. Tukachimba, tukamwaga hii mwili chini na tukachukua sanduku. Tukishachukua sanduku, kuna wish yenye ilienda mbele yetu ilikuwa imetungoja huko. Tukafunguliwa boot, tukaingiza hiyo wish haina viti. Tukaingiza hii sanduku ndani na ikafungwa. Si tukaingia kwa Prado. Prado inasimama mbali sana na mahali mnafanya kazi, kama 1 kilometer away. Tunaambiwa wewe ukipatwa kufe kifo yako. Usiite jina ya mtu. Wakisikia tu nduru wanaweza waacha. Tukaingia kwa Prado tukarudi mpaka Nairobi. Masaa 9 saa 10 hapo tumefika tao. Tukakanjwa, mimi nilikuwa mgeni nikapewa 800, hao wengine sijui walikuwa wanapewa 1200, wengine thao. Tukatoka tunarudi kwa nyumba. Mimi niliona hii do manze, hii do iko sawa, lakini mahali natoka juu. Acha ning'ang'ane tu pate venye naweza jisaidia. Jamaa aliniitisha ya za macho juu yeye ndiye amenileta kwa kazi. Anapata zaidi yangu, lakini kwa hii 800 namkanja kitu. Nikampeanga tu, mimi bado tunakaa na yeye. Tukaendelea na hii kazi, tunaenda mahali tofauti tofauti, tulienda huko kunaitwa aje Busia, tunaenda usiku kila mahali, Kiambu, wapi, Narok. Sasa kuna siku moja tulienda Busia kuchimba hiyo sanduku. Tukianza kuchimba, watu wakaanza kupiga nduru, walijua masanduku zinaibwa. Kupiga nduru, watu wakaanza kujaa tu, kila mtu akatoka mbio yake. Mi nilitoroka nikashika barabara nikienda mbio, mwingine hivi mwingine hivi, na walishika mtu mmoja, ambapo huyu mtu alibaki. Mimi nilipatikana na ile Prado mbele kama nimeenda. Hiyo Prado inawapotelea kama mmebaki mbaki. Nikaingia kwa gari. Venye niliuliza nani ako wapi? Nani ako wapi? Akaniambia huku mwenye hajapatikana inakuanga ni hivyo. Sasa mwenye hajapatikana inakuanga ni hivyo. Hii ni kazi gani? Hiyo siku hatukulipwa juu kazi haikuenda through, sanduku haikuchukuliwa. Watu walitandikwa tu hivyo, na huyo jamaa mwingine alibaki hivyo, hata hatujuangi alikufa ama alienda wapi.
Tulirudisha Nairobi, tukaambiwa saa zingine inaendanga hivyo, turudi kwa nyumba, tutaitwa shughuli ingine. Sisi tukaenda tukatulia kwa nyumba. Kazi ikatokea, tunaenda, kazi ikitokea, tunaenda. Mawikendi hivyo, tunaenda nakaa na yule jamaa wangu. So siku moja kuna kazi ilitokea Malindi. Malindi ni mbali sana. So tulitoka mapema town na watu walibebwa wengi. Tulikuwa tunabebwa watu wa sita, wa saba. Hiyo siku tulibebwa watu 9, 9 people. Inakuanga watu wa sita, watano hivi. Tulienda 9 people juu ni mbali, tutafika late, kazi ifanyike haraka haraka, turudi juu ni mbali. Tukaingia kwa Prado, mnajifinya huko hata mkuwe watu wangapi, bora muendeshwe. Tukaenda hivyo, ile Wish ilienda mchana ikatungojea huko. Tulienda, tulienda, tulienda maushago ndani, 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 ndani. Tukishaingia hivyo, tukaonyeshwa site. Gari ikarudi mbali, venye inasimamanga mbali. Tukaenda kuchimba hiyo kaburi. Venye tulisha tu mwaga hivi madawa, tukaanza kusikia manduru, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Kumbe walikuwa wanajua masanduku zinaiba na walikuwa wamelinda hii yao juu walizika hiyo siku. Tukajazwa na watu hapa, kila mtu akimbie mbio yake. Mimi nilikimbia nikaanguka kwa kichoo ingine ilikuwa inachimbwa, haikuwa imemaliza kuchimbwa. Nikaanguka pale ndani na nikatulia. Ilikuwa imeanza hata kumea manyasi juu walichimba na hawakumaliza, ilibaki hivyo. Nikaumia mguu, mguu iliteguka. Nikalala pale ndani mpaka kesho. Nilisikia watu venye wanapiga nduru wakichapwa na nimelala tu pale ndani. Bahati mzuri ama mbaya hawakunifikia. Nilitoka hapo kesho saa 3 asubuhi kama mambo imetulia tulia. Nitoke niende. Juu kitu ya maana nilipata niko uhai. Nikatoka natembea naenda huko kwa barabara. Naulizia mahali barabara iko. Nirudi Nairobi. Kutembea hivi nikaona wamama wengine, nikienda kuwauliza hii highway ya kurudi town ni wapi? Nikasikia ile story wanapiga. Hiyo siku ilikuwa siku yao. Walikufa wote. Hao wamama wanasema tulikufa wote. Wale walikuwa wamekuja kuiba sanduku walikufa wote. Nikajua ile timu yote tulikuja nao mpaka ile jamaa nakaa na yeye alikufa. Niko peke yangu. Natembea nikienda kuuliza mtu nasikia ni hiyo ndio story wanapiga, na nyamaza, naendelea na safari yangu. Mungu, unajua nikimwanzishia hii mambo ya kuuliza njia ataniuliza mimi ni nani, na wanaweza fikiria mimi ni ile mmoja yao wale watu. Mimi nikatembea tu kigezi mabarabara, nikakutana na mzee mwingine alikuwa ametoka shamba. Nikamuuliza mzee, mimi nimekuja hivi na nimepotea, nimenyang'anywa, nikapigwa. Mzee akaingia box akaona huyu naye kijana ako innocent, akanitolea hadi koti nikavaa yake. Mzee akanipea mpaka dawa zingine za kienyeji za kuruayo mguu. Sijui kuruayo inaitwa aje, mimi sijui Kiswahili. Za kuruayo hizo mguu. Akanionyesha njia, nikakuja mpaka kwa highway. Akaniambia magari za kuenda Nairobi rahisi ni matrela. Akanipea direction venye nitaenda. Zinangojanga hapo watu. Mimi nikaenda kufika mahali matrela ziko, mimi nikaanza kuwaongelesha. Kumbe wanangojanga abiria hapo. Akaniambia kuja, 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 kuja. Nairobi 15, nini, huko ni mbali. Nikamwambia mimi niko na doo hapa, niko na 1200 na nilikuwa nayo kweli. Akaniambia sasa wewe, alikuwa Mluhya, aliniita Mwami, wewe nipe thao, wewe ubaki na 200 uanze nayo maisha, utakula nayo kitu kwa njia. Nikaingia kwa trailer, tunakuja Nairobi. Lakini jamaa ananiuliza kenye imenifanya nashindwa hata kumuongelesha. Yeye anasimama anakula, mimi nakula tu kama mahindi nikikuja. Akaniambia yeye anapeleka hizo mzigo Uganda. Hata ingekuwa anaenda wapi angenirusha na huko. Nikamwambia nishukishe tukifika Nairobi aniache hapo. Tukakuja, nilikula 60 bob kwa njia. Na gari ilienda kama 24 hours. Trailer inakuja pole pole. Kabaki na 140. Jamaa nikamwambia nishukishe hapo kwa highway railways, mimi nimefika Nairobi. Akanishukisha na akanirudisha Nairobi. Hapo ndio nilisema sasa mambo ya makaburi nini achana nayo. Nikasikia kachachi ingine ikipiga kelele hapo karibu na railways. Nikasema leo acha niende kanisa.
Nichange mara moja na nikuwe mtu wa church. Nikaenda hivyo kwa kanisa, na hiyo kanisa inakuanga hapo Railways, ilikuwa inaitwa Neno Evangelism, sijui Evangelism. Nikaingia ndani nikapata watu wanapiga gita nini. Nikaingia, watu waliniangalia nikiingia kwa hiyo kanisa. Tena chokora amekuja kuomba. Haya, nilikaribishwa, nikapewa nafasi ya kutoa ushuhuda hapa. Ushuhuda bado ilibidi nigonge hao watu uongo ndio wasitoroke kwa kanisa. Wangejua ile maisha nimepitia yote, ile vitu nimefanya, ningeanza kuongea hivi kwa mic, watu watoke wote waniachie hiyo kanisa. Hii kanisa ilikuwa ya Pastor Ng'ang'a, hata yeye ndiye alikuwa anahubiri. Akanipea nafasi, nikakuwa hapo, nikaomba nao, wakanianza kuniuliza uliza mambo yangu, nikawaelezea pole pole, pole pole, pole pole. Kutoka hapo, Ng'ang'a walinipea pastor mmoja alikuwa anakaa pande ya Kasarani hivi. Mimi niwe nikienda na yeye, nikikuja na yeye. Aniongeleshange pole pole, nikichange, nikiambiwa mambo ya Mungu. Sasa hapa na youths nilianza tena tukora ile yenye bado ilikuwa kwa damu ya kunyang'anya nyang'anya watu vitu wakiweka vibaya kwa church. Ikanipea aibu nikaacha kwenda church. Sasa nilienda na hao vijana walikuwa wananiingiza kwa hizi vitu. Nikaenda na mmoja kukaanga naye. Tukakaa na yeye pale mahali inaitwa Mwiki. Nilikaa na yeye Mwiki pale. Sasa kutoka hapo ndio nikasema it's time to change, enough is enough. Wacha nitafute kitu ingine ya kufanya. Hakuna kitu sijafanya, iwe uwizi, iwe uwaji, pale kwa mochari, hata nilikuwa nakata, unajua kuna parts za mwili watu wanakujia huko ndani.
Ai? Ati nini?
Na kuna parts za mwili watu walikuwa wanakujia hapo. Mtu anasema, anauliza kama anaweza pata matiti. Tunakata, tunapeana, tunapewa kitu kidogo. Na tunamwambia kesho ukikuja, unikujie na hii hapo nje, unikujie na bangi, unikujie na nini. Sasa hizo vitu zote nilikuja nikafikiria. Mtu anasema anataka wakileta mtu mwenye ako fresh mama, umkamulie hiyo maziwa. Hiyo maziwa kuna venye wanaenda kutumia kwa vitu vingine hapa nje kutengeneza biashara. Nilikuwa nakata body parts, uninyolee hiyo nywele, ganga nini, tu kama hiyo, wanakuletea pombe, bangi, hata hakuna pesa maana mnapewa huko ndani. So nikaanza kufikiria.
Na watu walikuwa akina nani? Hao walikuwa wanakuambia uwakatie body parts za watu ambao wamekufa.
Walikuwa wanakuja pale mochari, wengine walikuwa watu wa kuuza nyama. Sana tulikuwa tunawapea saa zingine hata matumbo za watu, tunampea makende ya wanaume, matiti. Wengine walikuwa wanakuja na ndoo, tunaambiwa sijui wanauza nyama kando ya barabara nini. So tulikuwa tunaambiwa hizo bado zinaenda kuwekwa, zinaenda kukulwa ama zinaenda kufanya nini, kutengeneza biashara. So sisi tulikuwa tu after hiyo vitu zenye tunapewa kama ni kapesa ama kabangi ama kanini. Tulikuwa tu after hiyo. Hizo vitu wengine walikuwa wanatuambia kuna wachawi wanatumia kutengeneza chawi zao, na kuna watu wa mutura bado wanaenda kuuza hizo nyama.
Sasa mlikuwa mnachinja mtu.
Tulikuwa tunachinja zile parts zenye akiwekwa kwa sanduku haiwezi onekana alichinjwa. So siwezi chinja kama mapua ama masikio, juu akilala hivi wataona. So tulikuwa tunachinja mahali imejificha. Sana sana walikuwa wanatuitisha manywele, maziwa, matiti, makende, vitu kama hizo. Nakwambia nataka makucha ya mguu ya right, hii mguu kubwa hii mguu kubwa, kata hiyo makucha yote wanakujia.
Na hakuna watu ambao wenye walikuwa wanakuja like kufarisha mtu wao nguo?
Kuvalisha.
Eh.
Hiyo ilikuwanga sasa huyu mtu mwenye anakuja kuvalishwa, yule alishakufa na tumeshamweka hapa tukamuua vizuri, ikachukuliwa sasa anashughulikiwa pande hiyo ingine, kushonwa, kufanywa nini. So mahali wanachukulia watu sisi hata hatukuwa tunaruhusiwa kuingia. Tulikuwa tunakaa huku kwa watu wenye wameletwa, wenye wamepata accident yao.
Wenye wako fresh.
Sana sana tulikuwa tunamalizia watu wa nini, wa wezi wenye wamegongwa mahali, anakuja kama hajakufa vizuri. Sana sana ilikuwa ni watu kama hao. So nilikuja nikajifikiria hapa nje, nikasema hii life nimepitia, sijui nitafanya nini. Ndio rafiki yangu mmoja, yule alikuwa jirani wetu kwa hiyo plot nilikuwa nakaa na jamaa.
Akaanza kuniuliza, bro, wewe unakaanga mtu wako na stress sana sana sana. Ni nini inakuanga imefanyika kwa maisha yako? Nikaanza kumuelezea how I come into Nairobi, venye nilipitia mpaka mahali niko sasa. Jamaa aliniangalia akatamani kulia. Akaniambia, sasa bro, ile kitu naweza kufanyia, nitakutafutia watu wa kuonyesha watu interview. At least utashare story yako na watu, kuna mtu anaweza taka kusaidia or kitu kama hiyo. So mimi alianza kuniletea watu wa YouTube, ndio wakani interview, ndio watu wakaanza kuni interview wengine na wengine. Sasa hapa kwa harakati ya kuinterview, pia watu wengine bado wanaanza kuuliza, mbona ulifanya hii, unafaa kuuliwa, unafaa kufanyiwa nini? Ana like mtu hata anafaa kunihurumia hizi vitu nimefanya, haikuwa kupenda kwangu. Hapa kwa industry ya kufanyishwa interview, napata watu wananiombea, watu wananiongelesha, watu wananiitia hustle kidogo kidogo, mpaka ikafanya niende kwa hizi media kubwa kubwa. Nikapata sasa kuja kurudiana na familia yangu. Kutoka hapo ndio sasa nikajua wazazi wako wapi, nini, watoto wetu. Watu wengine wakaanza kuniambia nitafute do niende nyumbani. Venye nilienda sasa kwa platform kubwa, wengine walianza kunitumia pesa, ambayo sitasema uongo. Watu walinitumia kidogo kidogo, nikaweza kufika nyumbani kuonana na mama yangu. Kufika pale nyumbani, after nimeshakaa Nairobi zaidi ya miaka 10, nimeenda last year ya kwanza. Nilitoka Citizen. Kufika pale nikapata kuna mtoto wetu mwingine ako form 2, amefukuzwa shule. Ile pesa nilikuwa nayo nikapunguzia yeye school fees, mwingine amefukuzwa, mama ako pale. So ile kitu nilifanya, mimi nilinunua tu ile kitu kidogo kama mabati kidogo nikaweka kwa nyumba ya mama ya nyasi hapo. Hata sijamjengea mpaka saa hii. Nilinunua tu mabati nikaweka hapo na nikalipa shule. Mathe alifurahia tu kuniona tu hivyo venye nilikuwa, hata kama sikuwa na kitu. Nikakaa hapo nyumbani sawa, wenye watu wengine waliendelea kunipea moyo, wakaniambia we rudi tu Nairobi, 1 2. Nikarudi sasa nikakaa na friend wangu ambapo anakaa bado hapo area ya Lucky Summer, na tunakaa na yeye mpaka saa hii. Na ile kitu naweza sema mi usaidizi tu ndio nataka. Kuna watoto wetu wanakosa school fees, mi mwenyewe siko bado mahali stable ya kukaa, bado nang'ang'ana tu na life. Alafu watu wengine pia bado wanataka wakutumie kwa hiyo situation, bado mtu anakuita, anakudanganya. Kama kuna show ingine nimeitwa hapa kubwa sana, sitaki kuiita jina, lakini alinifanyisha madharau sana kwa interview. Niambia bro, we kuja tu, ukifika huku tutakusimamia kwa fare, we chukua tu hata ama urequest tu Uber nini. Nikachukua nduthi ikanibeba mpaka huko. Kufika huko nililipa na pesa yenye nilikuwa nayo ati nitarudishiwa. Kufika hapo niliambiwa nitatumiwa pesa. Hiyo show hiyo nini nilipiga hiyo interview nilipiga hapo, nilionyeshwa kwa simu ya jamaa mwingine hapa, niliona iko na views more than 300,000. Like huyu mtu hata hawezi fikiria hata huyu jamaa apate tu hata kama ni maziwa ama nimtafutie tu hata 2,000 ya rent nyumba ya hustle akiwa kwake. Yaani huyu mtu afanye hii interview ilete hii faida, hata usaidizi tu kidogo nili expect kutoka kwa huyo jamaa sikuona. Na ni mtu nilikuwa nafikiria anaweza nisaidia. So kwa situation kama hii kuna bado watu wanachukua advantage, wanakutumia. Kuna jamaa mwingine pia alinipigia simu ati aliona namba yangu kwa social media, anataka mimi nikuwe kama bwana yake, na yeye pia ni mwanaume. Sasa sijui alikuwa ni shoga.
Aya, shoka.
Nikaona yani unaweza fikiria mtu anakupigia simu akusaidie na bado anataka tu kukutumia. Akaniambia bro, nilikuanga na chali wangu hapa na tulikosana na yeye. Sio huyu jamaa ananipigia story gani? Nikamwambia bro, mimi hiyo kitu unaniambia sielewi. Nikakataa story zake. So up to now ile kitu inanisaidia maombi tu na kung'ang'ana na life. Mtu yoyote anaweza kuwa na usaidizi yoyote tu ya aina yoyote, iwe ni kazi, iwe anataka kulipia mtoto wetu school fees. Mi sitaki pesa, school fees tu. Kuna ndugu yangu mwingine juzi alijoin, ako na deni huko hata Anaendanga mara moja moja. Kuna mtoto wetu ako form 2, hakuna mtu mwenye anashikana shule juu ya pesa. So mimi ile kitu naweza omba ni usaidizi tu. Nimepitia hii Nairobi, mambo zingine hata nashindwa hata kuongea. So
Like, ni kazi gani unaomba kazi gani? Ni kitu gani ungetaka sana kusaidiwa na wanaokutazama?
mimi naweza taka usaidizi aina yoyote, bora tu yani usichukue advantage sasa uanze kunifanyisha mambo ingine mbaya ama nini, kitu kama hiyo. Mimi kama unataka kunisaidia niitie kazi. Kama unataka kunisaidia kulipia ndugu yangu school fees, mlipie school fees. Hata saa hii huyo mtoto ako tu kwa nyumba, nilimlipia pesa kidogo venye nilipata pesa last year, venye watu walinisaidia kidogo. Mi hata saa hii nikipata tu capital kidogo, naweza fungua mambo yangu ya kuuza manguo ama kuuza kitu yoyote yenye naingiza nayo do. Nikipata tu kitu kidogo, naweza rent nyumba yangu, naweza fanya mambo yangu ni change. I'm still young. Nimekaa kwa mambo ya shida, ndio maana mtu anaweza fikiria.
Kwa mtu ambaye anataka kukusupport, maybe kukusupport kipesa, maybe kuanzia kazi, maybe kukuajiri kazi, na maybe hata kumsupport huyo ambaye unasema ako, umesema ako form?
Form 2.
Ako form 2, maybe angetaka kumsupport aweze kusoma, anaweza kufikia kupitia kwa namba gani?
Mimi niko na nambari ya simu 0745 944 372.
0745 944 372. Italeta jina gani?
Cavin Wangira Ouma. Cavin, Cavin, Cavin Wangira Ouma.
Kevin Ongera Ouma.
Namba yangu ni 0745 944 372.
Na kuna watu ningetaka uongeleshe au maybe wanaofanya kazi katika mochari ama ambao wanataka kujiunga katika hiyo kazi ya mochari, na pia hao watu huwa wanaimba vitu za wenyewe, na pia hao wanaibanga masanduku, kwa sababu nimesikia umepitia hayo na ulipitia magumu sana. Ningetaka wapatie advice.
Hiyo ile advice naweza pea watu, mtu ufanye tu kitu straight, kitu yenye haina, yenye haidhulumu watu. Hiyo kitu kama mtu akutumie wewe ugongange watu kwa mochari ama ufanye kazi yote mbaya ama uwizi, hiyo pesa hata haisaidii. Hiyo pesa unaweza kunywa tu ama ufanye nayo kitu yoyote mbaya. Kama uko na nguvu, Mungu amekupea nguvu, uhai na uzima, hauko mgonjwa. Jitafutie, jitume tu, kuna siku. Kuna siku hata mimi nimeng'ang'ana na bado siwezi give up. Nang'ang'ana kila siku na kila siku. Hata kama nakaa hivi nakosa nguo ya kuvaa mzuri ya kutembea, lakini niko mzima, sijagonjeka na niko yaani nafurahia tu bado.
Kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza, but nikakupatia chance kwanza ujieleze. Kuna wakati ambapo unakaa like mambo yenye uliyofanya ama ukayaona pale hivyo katika mochari, huwa inakusumbua ama inakukujia kwa akili?
Ilikuwa inanisumbua sana sana. Venye sasa niliachana na hizi maneno, sasa nimeacha kukunywa pombe, kutumia madawa na kila kitu. Mi hata hakuna mtu alinitoa, niliacha tu peke yangu. Venye niliacha tu hivi, sasa nikajirudia, sasa mimi nikuwe mimi. Nilikuwa nasumbuliwa, nilikuwa nakaa hivi, naona tu vitu zingine. Nakaa chini nashindwa kitu naweza fanya. So kitu ilikuja kunisaidia ni maombi. Nilipata pastor wa kuniombea, akaniombea na akanifundisha kuomba.
Unamjua huyo pastor, unaweza mtajia na umtaje kanisa yake?
Huyu pastor najua jina yake na namba yake, lakini kanisa mahali anakuanga, aliniambia anakuanga sijui pande ya town wapi, sikukuwa na fare. Walikuwa na crusade pande ya Lakisama, nikashikanishwa naye.
Oh.
So mara mingi aliniambia niende, sijaipata fare na nini, but alinisaidia sana. Na niko na namba yake, mtu yote anaweza kuwa na shida yenye anasumbuliwa nayo, anaweza niitisha namba nimpee.
Sa utanipatia namba maybe Nitaongea na yeye kisha nitamuuliza ama anaweza share namba yake kama aliweza kukusaidia na ukaacha hiyo mambo yote na ikakutoka kwa kichwa.
Hata
Kwa kweli ni mtu wa Mungu na alikusaidia sana, na maybe anaweza saidia watu wengi hapa nje. Mwenyezi Mungu ambariki kwa kazi aliyofanya kwa pahali ambapo hapo.
Kweli. Hata kama hakunipea pesa, nilishukuru sana maombi yake. Nilishukuru sana. Na hakuna hata ati mambo mingi. Yeye akikwambia tu kuja hivi na hii na hii, uende tu na hiyo, akuombee, ukuwe sawa. Mimi sahii niko na nguvu, mimi nilikuwanga weak. Sikuwa naweza hata kufanya kazi. Sikuwa najiweza nikisimama hivi nilikuwa naona mashetani tu. Sahii naomba kila siku, niko kwa magoti. Nikitoka kuenda kutafuta kazi za mjengo huku nje, naomba, nashukuru Mungu kwa uhai, kwa uzima, kila siku.
At least now you are strong na at least sahii unaweza ukiweza pata kazi at least unaweza fanya.
Naweza fanya. Na niko na experience, najua venye huku nje kunakaa.
Yaani ni kazi nilikuwa nakuuliza ni kazi gani sana ungeweza penda kuifanya, yaani kazi yenye umeishi kutamani kuifanya
Mimi kazi nimetamani kufanya, though sijasoma but napendanga kazi ya redio, ya kuongelesha watu ile, kufundisha watu mambo zenye hawajui, juu ya ile experience niko nayo.
au ku create awareness.
So, yeah, so nikipata chance, ati niitwe na redio fulani, ati nikuwe nikiongea hapo kidogo tu. Naeza taka sana kuguzia watoto wenye wana grow, wanaume, wasichana, gender yote tu. Yaani ujue venye hapa nje kunakaa na ujue maisha si mchezo. Naeza taka tu hiyo kazi ya kuongeleshanga watu, mahali kama redio. Unajua redio, unapata watu wengi wanakusikiza. Na unapata chance ya kuongelesha leo na kesho na kesho kutwa na kila siku. Naeza taka hiyo sana.
Haya, shukran sana kwa kuweza kuketi na sisi hapa hivi na ukatupatia time yako na ukasimulia hadithi ya maisha yako. Kwa kweli tumesoma mambo mingi sana na tukajua mingi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Naona kama nitakutafuta tena, kuna maswali sana ningetaka kukuuliza sana about mortuary sana. Nitakutafuta tena na tufanye hadithi ya mortuary peke yake. Mortuary na kwenye mlikuwa mnaenda kuiba mara hivyo zile jeneza, sanduku za watu za maiti. Nitakutafuta tena na tuweze kufanya exclusive kuhusu hiyo peke yake. Mpenzi mtazamaji, nitamtafuta tena na ataweza kutusimulia kwa undani venye hiyo saga, hiyo mambo venye ilikuwa inafanyika. Asanteni sana kwa kuweza kutazama hii video na mkaweza kufikia hadi hapo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki. See you in our next episode.
Asanteni sana.